Sasa mnahitimu leo. Kuhitimu sio cheti. Ukihitimu sababu unaweka cheti kwenye frame umeonyesha kila mtu umehitimu, it means nothing kama utakuwa huna appetite. Kwa hiyo niwaombe mwanze kuoneana wivu kwenye maendeleo, mwache kugossip. Mitandao hii ya kijamii mnaitumia vibaya. Badala ya kuwa na online sales, sasa hivi watu wanafanya online sales. Kwa hiyo tutumieni mitandao hii ya kijamii kwa maendeleo yetu, si kwa kutupiana maneno. Niwaombe mfanye hivyo, isiwe kila kitu kitoke nje, sio kila mtaalamu atoke nje. Tuna wataalamu wa kutosha Tanzania, capable, competent, honest na wana integrity kama nyinyi. Jitihada hizi za uwezeshaji zichangie katika kupanua masoko, kutengeneza fursa za ajira na kuongeza ushiriki wa biashara ndogo na za kati katika miradi ya kimkakati. Biashara sio mtaji, biashara ni taaluma, na ndio maana Stanbic wameamua kuwapeni taaluma. Hatuwezi kufika kwenye 9% bila uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hizi uwekezaji mnazoziona ndiyo roadmap ya mafanikio ya taifa letu. Muwe na amani kwa Mheshimiwa Rais ana ajenda ya Tanzania, hana ajenda yoyote ingine katika nchi hii. With your support mtafanikiwa. Hili bomba la mafuta ni moja tu. Huyu alipata dola milioni 7 ni moja. Tunataka dola milioni 7 ziende kwa Watanzania wengi. Bila uwekezaji mkubwa hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa bidii. Sasa hivi kila mtu anatafuta geopolitical strategy lolote lingine, na huu ndio muono wa Mheshimiwa Rais. Kwa Stanbic inaweza vile ikawasaidia wapi mpate training kama hizo ili muweze kuendesha maisha yenu, lakini kikubwa kujenga taifa lenu. Nimefurahi kwamba 60% ya participants humu ndani ni wanawake.
Sisi kama baraza tuliona umuhimu wa kushirikiana na benki ya Stanbic na wao pia waliona umuhimu wa kushirikiana na sisi ili tuweze kufanya programu hii ya mafunzo ya kuwawezesha wafanyabiashara kunufaika na fursa za zabuni hasa zilizo katika mradi wa bomba la mafuta linalotoka Uganda kwenda Tanga. Lakini mafunzo haya yatawafanya wafanyabiashara hawa waweze pia kufaidika na fursa mbalimbali ambazo zitatokea hapa nchini. Kama tunavyofahamu, nchi yetu inatekeleza miradi mingi ya kimkakati na miradi hiyo ni fursa kwa Watanzania, na Watanzania wengi wamekuwa wanashindwa kupata fursa hizi. Fursa hizi zimekuwa zikienda kwa watu wale wale kwa kujirudia, kwa sababu wengi bado hawana uwezo au hawana ujuzi wa kuzipata hizo fursa. Tunategemea kabisa programu hii itaendelea kuongeza idadi ya makampuni ambayo yanafanya kazi kwenye miradi hii, na hii ni chachu ya maendeleo ya kiuchumi wa nchi yetu, kwa sababu kampuni zinapokuwa nyingi za Kitanzania zinapata kazi, ina maana ajira pia kwenye kampuni hizo zinaongezeka, na vile vile mzunguko wa shughuli za kiuchumi unaongezeka kwenye maeneo mbalimbali. Napenda niwapongeze wahitimu hao ambao wanahitimu leo hii, ambao wako 100, wamepitia programu hii kwa takriban miezi 9, na vile vile wamepiga hatua zaidi katika kuweza kupata zabuni mbalimbali wakiwa kwenye mafunzo yao. Ni furaha pia kuona kati yao kampuni 52 ni kampuni za wanawake na zilizobaki 48 ni kampuni za wanaume. Kwa hivyo tunaona kwamba pia ushiriki wa wanawake uko vizuri na uchaguzi wa watu ambao walikuwa wanaingizwa kwenye programu hii pia ulilenga vizuri kuwawezesha wanawake. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwapongeza sana benki ya Stanbic na kuwashukuru kwa kuanzisha programu hii.
Kitengo cha incubator tuliona umuhimu wa kuja na program ya kuweza kuwasaidia wajasiriamali ku bridge gap iliyopo kati yao na fursa mbalimbali, especially ya miradi ya kimkakati. Kwa hiyo wajasiriamali mengi tulikuwa tunaongea nao wanapata shida kwenye kuandaa labda kupata kazi katika miradi mbalimbali ya kimkakati. Kwa programu yetu tuliyokuja nayo tunawawezesha kupata mafunzo yatakayowawezesha kuendesha biashara zao, mafunzo ya kujua jinsi ya kuandaa vitabu vyao vya fedha, Jinsi ya kufanya bidding kwa ajili ya zabuni mbalimbali. Tumewafundisha pia kuhusu health and safety kwenye miradi hii. Lakini pia ni mafunzo yalichukua miezi 9, tumefundisha wafanyabiashara 100, ambapo katika hiyo miezi 9 tulikuwa na miezi 6 ya darasani na miezi 3 ya coaching, ambapo yule mjasiriamali akiwa ameshapata zabuni anataka kuomba zabuni fulani, anakuwa na yule mtu ambaye anamfundisha step by step. Na kama mlivyoona leo kuna mmoja mzabuni ametoa ushuhuda au sorry, testimony kwamba amepata mradi tenda fulani ya kiwango cha dola milioni 7. Wito wangu kwao ni kwamba waendelee kutumia mbinu mbalimbali walizojifunza, waendelee, sisi tutakuwepo bado kuwa nao, ile mentoring and coaching haijaisha bado, tutawaunganisha na wafanyabiashara mbalimbali not only hapa Tanzania na kwenye nchi zingine. Na wito wangu ni kwamba waendelee, wachukue fursa mbalimbali, wasiwe na hofu. Sasa hivi wameshapata uwezo na tuko kwa ajili yao wakihitaji msaada wowote.
Kama mimi kabla Stanbic Biashara Incubator nilikuwa na apply tenda kwa miaka 3. Okay? Nime apply tenda kwa miaka 3. Huu ulikuwa ni mwaka jana ulikuwa ni mwaka wangu wa 4. Kwa ili kupitia hii program ya Stanbic Biashara Incubator nilianza kufundishwa jinsi ya kucompile tender documents kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia wakaja wakufunzi coaching, wakaja mpaka ofisini kwangu, wakanisaidia kucompile zile document. Na mpaka ninapata hii zabuni ni kwa sababu wao walinisaidia ku apply ile tender document ambayo ilifanya nifanikiwe. Kwa hiyo.
Na tunawashukuru sana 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 Stanbic kwa mimi na staff wenzangu na katika kampuni yetu. Tunashukuru sana Stanbic kwa sababu wametuongezea kitu fulani, wametuongezea value ambayo iko, it is intangible, yani huwezi ukaigusa, lakini ni value kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuselect, tunawashukuru kwa kutuchagua, tunashukuru Stanbic na 360, Team 360, wao ndio walikuwa wana conduct hizi masomo.